Ya haya mwaniuliza mimi kuhusu mjadala, aliyeshinda nani na aliyeshindwa nani? Sisi Waislamu ndio tulioshindwa. Kweli ni mjadala ikiwa watu hawatochunga hata zile akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ambaye mwamtetea nyote. Je, ni mjadala wa sawa wa watu kurushiana maneno na kutusiana na kukejeliana na kudharauliana? Kweli hata ikiwa mujadala hufaa ndivyo kwa hali hiyo, ikiwa Mungu atuambia sisi wale ahlul kitab jadiliana nao kwa njia ambao ni sio kwa njia nzuri, nzuri zaidi, billati hiya ahsan, kwa njia ambao ni nzuri zaidi. Je, ikiwa ni sisi kwa sisi, kwani kunapofanywa haya hutafutwa nini kama sikutafutwa haki? Je, badala ya haki kukipatikaniwa utesi na kuteta na kutengana na kutukanana na kuaibishana na kukejeliana, ni mjadala gani huu? Kisha mwaniuliza mimi hukumu ya mjadala? Nawaambia, lau kama sikuzoea kuzungumza yanayoendelea, hata kwa mbali nisingegusia haya masala, lakini sikutaka niishi watu wasipoishi, sikutaka niishi kwengine wasipoishi watu, nataka kuishi na watu, na mimi ni mtu na niko ndani ya mujtamaa na anaoendelea nayaona. Lakini haya ndio maneno yangu, na namalizia nikiwaambia Waislamu kwa ujumla, nawaambia hivi sasa hivi, kwa yale yote niliyoyaeleza, mutake musitake, ni sisi kuja pamoja, sisi ambao Mungu wetu ni mmoja, huyo Allah, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume wetu, na hii Qur'ani ndicho kitabu chetu, na kibla ndiyo Al-Kaaba, maanake ndio kibla chetu, na Waislamu duniani ndio ndugu zetu. Sisi sote twafaa kuja pamoja na kuja safu moja. Kwa ajili gani ndugu zangu? Kwa ajili ya kupambana na wale maadui wanaopiga vita Uislamu wetu sisi.
ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni na kujihusia nafsi yangu na taqwa Allah. Tushikamaneni amri na amri za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na tujiepusheni na makatazo ya Allah Azza wa Jalla, ili tuwe wacha Mungu, ili tuwe minal muttaqin, ili tufanikiwe hapa duniani na maisha ya akhera ambayo yapo mbele yetu. Wakati wowote tuweza kuondoka tukaelekea kwenye maisha hayo. Taqwa Allah ndiyo suluhisho la matatizo yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mwogopeni Mwenyezi Mungu, ekeni kinga baina yenu na yale ya kumuudhi Mungu. Tafuteni mambo ya kuyafanya mazuri yawakinge nyinyi msiende mkayafanya mabaya, na muzungumze mazuri, muzungumze yaliyokuwa mazuri.
Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake huyo ndiye aliyefaulu fawzan adhima. Nani huyo? Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, amefaulu hapa duniani na atafaulu kesho. Ama inwani ya khutba yetu ya leo, inwani yenyewe naulizwa kuhusu mjadala, nataka nijibu. Naulizwa kuhusu mjadala, hii ndio anwani, na naomba isiwe ni ule msemo aliozungumza rais wa Marekani Bush, kama huko pamoja nasi basi wewe dhidi yetu. Hakutoa nafasi nyingine ya tatu. Basi na sisi tuomba iwe hivyo kwenye huu mjadala. Si lazima tuwekwe kwenye mrengo wowote. Ikiwa msimamo wetu hatutaki mirengo yote, iwe tunayo hiyo nafasi pia. Naulizwa kuhusu mjadala, jawabu yangu sina lolote la kuchangia kuhusu mjadala, lakini nina ya kuwaambia wote wanaojadiliana na Waislamu kwa ujumla, na hii ndio hotuba yangu ya leo. Sina la kuchangia kuhusu ule mjadala, lakini ninayo ya kuwaambia wote wanaojadiliana kwa jana na leo na hata kesho, na Waislamu kwa ujumla, ya kuwaambieni ni nani na namna ninavyokimbia fitna. Lau kama sikuwafundisha wasikilizaji wanaofuatilizia khutba zangu kuwa khutba zangu huwa zenda na matukio, nisingetaja hata kwa mbali, lakini imenibidi nisije nikaonekaniwa sipo kwenye ulimwengu ambao watu wapo, nisije nikaonekaniwe nimejifanya mbuni. Akisha kuingiza mbuni kichwa chake chini, huwa hujifanya kama hajui linaloendelea. Sikutaka niwe hivyo, lakini mazungumzo yangu ni kwa Waislamu, edha wanaosapoti mijadala ama hata wanaopinga. Maneno yangu nataka niwaambie hivi. Jambo la kwanza, sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa ni Waislamu, kwa sababu sikubahatisha, ni hakika kwamba walio duniani hizo bilioni 8 za wanadamu, basi wewe kwenye bilioni 6 na ni wale ambao si Waislamu. Kati yao hapo kuna Mayahudi, kuna Manasara, kuna Majusi, kuna wasiokuwa na dini, kuna Wahindu wanaoabudu masanamu na wengineo. Kisha kukapatikana 1.8 bilion ndio Waislamu leo duniani. Mimi na wewe kuwa tutaingia kwenye hao wachache, wa qalilun min ibadi yashkur, yataka kumshukuru Mungu sana. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kwanza sisi ni Waislamu, tuelewe hilo. Nikisema sisi ni Waislamu, sote sisi Waislamu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wetu na Uislamu ndiyo dini yetu, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wetu, na Al-Quran ndicho kitabu chetu, na Al-Kaaba
Ndipo tunapoelekea sote, ndiyo kibla chetu. Al-Kaaba ndiyo kibla chetu, na Waislamu wote duniani ndiyo ndugu zetu. Tukisha kuelewa hayo, ndugu zangu, kisha tujue changamoto kubwa ya dini yetu ya Kiislamu ni kwamba kuna maadui hawalali mchana, hawalali usiku. Wao ni kupiga vita Uislamu na Waislamu, wapiga vita nidhamu yenyewe kwa kuwalenga wenye nidhamu hiyo ambao ni Waislamu. Kila namna ya vita, kila namna ya mbinu, hawajaacha mbinu yoyote na hawachoki, wanaendelea kupiga vita Uislamu. Kwa hiyo tujue hilo kwamba kuna maadui. Tukimzungumza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hawa maadui kwa huyu Mungu wetu wamemtweza. Wama qadarullah haqa qadrihi, hawajampa Mungu cheo anachostahiki Jalla Jalalu. Licha ya kuwa wamemshirikisha, wamefika hadi ya kumtusi Mungu na kumtukana Mungu. Haikutosha kumtukana kule mwakwao, wamekuja kumtukana Mungu ndani ya miji yetu ya Kiislamu, kama tukio la mwanamke aliye kwenye jukwaa la kuimba kwenye moja ya nchi za Waislamu, amwambia Mungu, wape habari manabii wako wote, hakuna mtu atakayeweza kutuzuia haya tunayoyafanya, akiwa uchi kabisa kwenye jukwaa. Kisha amwambia Mungu, shuka sasa wewe Mungu umsujudie mwanamke, kwani mwanamke ndiye Mungu wa leo, wala si wewe. Haya yamefanyika ndani ya nchi za Kiislamu. Kama mwataka kumjua Mungu wetu, hivi ndivyo walivyofikia maadui zetu kwa huyu Allah Azza wa Jalla, ambaye sisi twasema twaishi kwa ajili yake Mungu, na tutakufa kwa ajili yake, na tutafufuliwa kwa ajili yake. Huyo Mungu hivi ndivyo alipomfikisha matusi yote. Ama ikiwa ni dini yetu, basi vita havikomi, vyaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wanaendelea bado na hawatoacha kuendelea kuwapigeni vita mpaka lini? Mpaka pale watakapoweza kuwatoeni nyinyi kwenye dini yenu. Vita hivyo wanavyotupiga, ingekuwa sahali kama vita vya kuuawa, maana ukiuawa na la ilaha illallah waenda peponi, lakini vita vya kimawazo na fikra, wametumia mbinu zote, mbinu za kiuchumi, za kisiasa, za kiakili, za kimawazo. Na hivi ninavyowaambia, sisi twaishi ndani ya fitna kama hizo. Wameacha lipi haya kuhusu dini yetu ya Uislamu? Wameacha lipi? Ikiwa sisi leo twajivunia Waislamu kwa maadili, ndiyo wanaoyalenga hayo maadili ili muyakose. Tena wameanzia chini kabisa. Watoto wetu leo mashule hawana salama, namna wanavyotupangia vitimbi hawa watu. Nani leo ana salama na mtoto wake? Nani leo ana amani na mafunzo anayopata mtoto wake? Mwajua kwamba hii selebasi mpya ya masomo ya shuleni muziki imeingizwa ndani. Nafikiri sasa mutake mustake mtakwenda kwenye anashidi. Miziki imepenyezwa ndani, watoto wafundishwe miziki. Nikisema miziki mwajua namaanisha nini? Namaanisha nyimbo chafu na miziki michafu na ngoma na kila kitu ipo kwenye syllabus. Kama daraja za kielimu leo umma wetu, shahada ya thanawi kwenye nchi ya Kenya haitambuliki. Nchi yenyewe haitambui shahada ya thanawi. Uliza sababu ni nini? Utaambiwa sababu Waislamu wote wameshindwa kukaa pamoja waje na syllabus moja.
Na manhaj moja, wameshindwa. Kama kwamba hatuelewani kabisa hata kwa asilimia ndogo sisi. Ndio kukapachikwa yote haya. Bado twapambana na hili dimbwi la LGBTQ ambalo leo latishia umma duniani. Hivi ndivyo wanavyoulenga Uislamu na Waislamu. Kuingizwe mpaka kwa watoto wetu wadogo haya mambo, iwe leo hakuna tena ule mpangilio wa Mungu wa Adamu na Hawa. Adamu aweza kuwa Hawa na Hawa aweza kuwa Adamu. Adamu aweza kumuoa Adamu na Hawa aweza kumuoa Hawa. Na mtoto akizaliwa msimlazimishe nyinyi jenda, mwacheni mwenyewe jichagulie, wewe ni mke au ni mume. Ole wako umuone mtoto barabarani umuite Mariamu, muulize kwanza jenda yako ni ipi. Hata ukamuona buibui amesonga na nywele, umuulize kwanza jenda yako ni ipi, manake ana khiari akwambie. Hata ukamuona ni mwanamke akwambie mimi ni mwanamume, nimeamua hivyo. Haya ndiyo mambo yanayoendelea ikiwa watu wanazofahamu na waishi watu wanapoishi. Kwa hivyo kama ni Uislamu hawajabakisha kitu, bado na waendelea kuupiga vita Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi sahihi an Abi Abdissalam asema an Thauban qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushaku al-umam an tadaa alaykum kama tadaat al-akalatu ila qas'atiha, yakurubia umma, umam si umma mmoja, jumla ya umma watu manake duniani, kuwapigeni vita nyinyi Waislamu, namna ya watu wanavyoikalia sinia ya chakula. Maona watu wanavyoikalia sinia, ndipo ndiyo yanaotarajiwa kwa umam kuzungukia Waislamu na kuwapiga vita wote kwa pamoja. Aliposema maneno haya, aliulizwa mmoja mwenye kuuliza akamwambia, ya Rasulullah, aw min qillatin nahnu yawma idhin, siku hiyo tutakapopigwa vita na watu wote, kwani sisi tutakuwa ni wachache wakati huo? Jawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaambia, bal antum yawma idhin kathir, bali nyinyi mtakuwa ni wengi. Ndio tuelekea huko sasa, bali nyinyi mtakuwa ni wengi, walakinakum ghuthaa ka ghuthai sayl, lakini wingi wenu kama povu la bahari. Lile povu la bahari huja na takataka zile, wimbi lile likija baharini hubeba zile takataka zikipeleka ufuoni, wimbi likirudi urudi na tutakuwa hivyo, hatunufaishi wala hatudhuru, tupo tu na wingi wetu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza sababu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yanza'anna Allahu min suduri aduwikum almahaba minkum, Mwenyezi Mungu atatoa ule utisho mliokuwa nao kwa maadui, mtakuwa hamuogopewi tena. Someni vitabu mujue zamani watu walikuwaje. Ule utisho mliokuwa nao kwa maadui zenu utakuwa hamna tena, hamutishi chochote. Mungu atauondosha. Wala yakdhifanna fi qulubikum alwahan, kisha atawajazeni wahan. Wakamwambia Rasulullah, wahan ni nini? Mtume akasema hubu dunya, tutapenda maisha ya dunia zaidi na tutachukia kufa. Na twajua ukumuuliza mtu yoyote wataka kwenda peponi, atakwambia ndio nataka kwenda peponi. Hao utaendaje bila ya kufa? Na kuchukia kufa hapa ni kule kwamba hatufanyi mazuri ya kutufanya tupokelewe vizuri tukifa. Na hiyo ndio dasturi ya yoyote anayechukia kufa, ni kwamba hana matendo mazuri. Hii ndio hali. Ama tukizungumza kuhusu mtume wetu Muhammad, hawajambakisha. Niambieni nyinyi, amesalimika wapi mtume? Kama ni nasaba yake wameichafua, kama ni wake zake wamewatukana, kama ni yeye mwenyewe kila majina machafu wamempa, kama ni vitabu vimetungwa kuhusu kupondwa mtume wetu Muhammad. Na nyote, hii si siri, nyote mwafuatilizia habari, sio mbali, ni majuzi tu katika dua za kimagharibi, namna gani wanavyomtukana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kiumbe huyu khairu khalqillahi anayeheshimika duniani na 1.8 billion, hata hawajali. Hatukutakiwa na Allah sisi tusimame kwa pamoja kumnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ikiwa nyinyi hamtomnusuru, basi tayari Mungu ameshamnusuru mtume wake. Sisi ndio tutakao kwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya haya yote ya kukejeliwa Mungu wetu na kupigwa vita Uislamu wetu na kutukanwa mtume wetu. Sisi ndio masuuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja katika kumnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufundisha watu sera yake. Waislamu leo, sikwambiwa sio kwa Waislamu, Waislamu wenyewe leo wahitaji kufahamishwa mtume ni nani, kaja na yapi, kafundisha nini, kakataza nini, kaja na tabia zipi na kakanya tabia zipi. Haya yote tukiyafanya ni mojawapo ya kumnusuru mtume na mwenendo wake salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Na ikiwa ndugu zangu ni Qur'ani, ikiwa ni Qur'ani ndicho kitabu chetu, basi si mbali, ni majuzi tu hapa Switzerland, yule aliyejitokeza mbele ya hadhara na jeshi zima la nchi la mlinda choma, kwanza alifanya boli, kitabu cha Mungu alikifanya mpira kawa ukipiga teke huku na alamar, yani mbele ya macho ya watu wa dunia, social media zote zaonyesha live, kiangalia nyoyo za katika kitabu cha Mungu kinavyofanywa, kama kukichoma, kukitupa baharini, kukikatakata, wengine mpaka kukiwekea kinyesi na kukanyaga na miguu yao. Yote imefanyika na Waislamu wote wanafahamu. Kwa hivyo ikiwa sisi Waislamu kitabu chetu Qur'ani, hivi ndivyo maadui walivyokifikisha kitabu chetu hiki ambacho sisi hujivunia nacho. Sisi nikisema sisi, nasema sisi sote watu wa mjadala, ni chetu sisi hiki kitabu. Kama Waislamu ndio ndugu zetu, nianze wapi kuzungumza hali ya Waislamu duniani? Nizungumze vifo vyao? Nizungumze kutolewa kwao? Nizungumze njaa yao? Nizungumze masaibu yanayofikia faidhanat na maporomoko ya majumba na mvua kali imewaacha leo hawana majumba, hawana pa kuishi. Hii ndio hali ya ndugu zetu Waislamu Umagharibi, Libya, Palestine, Masri, Suria na kwengineko mnapojua nyinyi, Afghanistan na kwengine. Hivi hatufai kubeba hamu sisi ya hawa ndugu zetu? Hatuna hamu nyingine sisi ya kuwa nayo kwa hawa ndugu zetu Waislamu duniani? Hatuwezi kuwa na mikakati ya kufikiria tufanye nini kuhusu ndugu zetu. Hajasema Mwenyezi Mungu innamal mu'minuna ikhwa. Hajasema Mtume sallallahu alayhi wasallam mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid. Ndugu zangu, asiyekuwa na hamu na mambo ya Waislamu hawezi kuwa mmoja wao. Baada ya haya yote, mwaniuliza mimi rai yangu kuhusu mijadala. Baada ya haya mwaniuliza mimi kuhusu mjadala, aliyeshinda nani na aliyeshindwa nani? Sisi Waislamu ndio tulioshindwa. Sisi Waislamu ndio tulioshindwa. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه،
Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, sikizeni vizuri, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Narejelea, haya ni maneno ya Allah Azza wa Jalla aliyeteremsha hii Qur'an. Wala tujadilu, musifanye mjadala, musiwajadili ahla alkitab, hawa ni Mayahudi na Manasara, illa billati hiya ahsan, ila kwa lile ambalo ni zuri zaidi. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale waliodhulumu nafsi zao. Angalia tafsiri ya Imamu Tabari, waliodhulumu nafsi zao hapa ni wale waliokataa kuwa chini ya sheria yetu na wakakataa kulipa jizya. Yani kwa ufupi, wao ni muharibun, ni wale wanaopambana vita, wasiojisalimisha. Hao mambo yao kando. Lakini hawa ahlul kitab, hawa waliokubali kuishi pamoja nanyi, basi munapofanya mjadala na wao, wafanyeni mjadala kwa lile ambalo ni bora zaidi na ni zuri zaidi. Sasa hii neno billati hiya ahsan, kwa njia ambao ni nzuri zaidi, mwanachuoni huyu wa tafsiri asema, wanapowaambieni nyinyi mabaya, nyinyi waambieni mazuri, kwa sababu sisi kama umma wa Kiislamu sisi twafaa kuwa vile Mungu anavyotaka tuwe. Waqulu linnasi husna. Sasa mimi narudi kwenu nyinyi Waislamu, kisha muhukumu nyinyi. Ikiwa ahlul kitab tumetofautiana nao dini, wao si Waislamu ahlul kitab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Mungu amewaita wote kuwa ni kufar, lakini Mungu atuambia sisi, mkijadiliana nao basi iwe ni billati hiya ahsan, ni iwe kwa njia iliyokuwa bora zaidi. Mimi nawauliza nyinyi, je, ikiwa mimi nataka kujadiliana na Muislamu mwenzangu, someni, nendeni mkasome vitabu vya mashehe na wanawachuoni. Kweli ni mjadala ikiwa watu hawatochunga hata zile akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ambaye mwemtetea nyote. Je, ni mjadala wa sawa wa watu kurushiana maneno na kutusiana na kukejeliana na kudharauliana? Kweli hata ikiwa mujadala hufaa ndivyo kwa hali hiyo. Ikiwa Mungu atuambia sisi wale ahlul kitab jadiliana nao kwa njia ambao ni sio kwa njia nzuri, nzuri zaidi, billati hiya ahsan, kwa njia ambao ni nzuri zaidi. Je, ikiwa ni sisi kwa sisi, kwani kunapofanywa haya hutafutwa nini kama sikutafutwa haki? Je, badala ya haki kukipatikaniwa utesi na kuteta na kutengana na kutukanana na kuaibishana na kukejeliana, ni mjadala gani huu? Kisha mwaniuliza mimi hukumu ya mjadala? Nawaambia, lau kama sikuzoea kuzungumza yanayoendelea, hata kwa mbali nisingegusia haya masala, lakini sikutaka niishi watu wasipoishi, sikutaka niishi kwengine wasipoishi watu, nataka kuishi na watu, na mimi ni mtu na niko ndani ya mujtamaa na naendelea nayaona, lakini haya ndio maneno yangu, na namalizia nikiwaambia Waislamu kwa ujumla, nawaambia hivi sasa hivi, kwa yale yote niliyoyaeleza, mutake musitake, ni sisi kuja pamoja, sisi ambao Mungu wetu ni mmoja, huyo Allah, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume wetu, na hii Qur'ani ndicho kitabu chetu, na kibla ndiyo Al-Kaaba, maanake ndio kibla chetu, na Waislamu duniani ndio ndugu zetu. Sisi sote twafaa kuja pamoja na kuja safu moja. Kwa ajili gani ndugu zangu? Kwa ajili ya kupambana na wale maadui wanaopiga vita Uislamu wetu sisi, wanaompiga vita huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaopiga vita hicho kitabu chetu. Sote safu moja.
Kwa letu jambo Waislamu twatakiwa zile tofauti zikiwepo tuheshimiane, tuziweke kando, tuangalieni mambo ya kimisingi. Na nyote na akili zenu mwajua mambo ya kimisingi ni yapi. Huo ndio mwito wangu mimi kuhusu yote yale yaliyotokea. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منه ما بطن. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لإخواننا المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.